SNTV Online, huuniwakatiwetu.
Bado kitimtim cha wanakijini kinazidi kutimua vumbi katika jimbo hilo. Timu ya Kijini yaigaragaza timu ya Kigongoni bao 2-0 katika uwanja wa Mkwajuni, ambapo ligi hiyo inahamasisha sensa ya watu na makazi katika kijiji hicho. Kocha wa timu ya Kijini ameeleza kufurahishwa na mchezo huo sambamba na kapteni wa timu hiyo Hija Kundi Hija. Wamesema watahakikisha wanafanya vizuri kwa game zijazo ili kuona wanaibuka na kombe katika ligi hiyo.
Mchezo mzuri, vijana wangu wamecheza mchezo uko sawa, uko vizuri na napenda kwa asilimia kidogo tu, sio asilimia nyingi, kidogo tu, kutokana na au wachezaji wenzangu walivyokuwa washajipanga. Pia nashukuru kwa kupata nafasi mbili tukazitumia, kwa hiyo nashukuru kwa hilo tu. Watusapoti sana, watusapoti, tutafanya vizuri zaidi kuwania nusu fainali zaidi.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumejalia kupata nafasi nzuri pale, tumezidi kupata nafasi, tumetengeneza na tumeshinda. Sio wazuri navyo kwamba wabaya sana wanacheza, lakini tumewazidi kimchezo. Tunashukuru kwamba game iliyofuata sisi kwa kila game finali, lakini tunatumikia Mwenyezi Mungu atakapofanya wepesi wake tushinde salama mchezo unaofuata. Ipo tushakuwa na pointi 6, wenzetu hawana, kuna zetu wana 2, kwa mpaka sisi tunajisikia kwamba furaha. Mimi nashukuru wale wajitokeze kwa wengi, wachezaji wetu na washabiki wetu wasikate tamaa. Tunaweza Mwenyezi Mungu atujalie salama tuchukue ile kombe lililokuweko.
Nao mashabiki wa timu ya Kijini hawakuwa nyuma katika kutoa maoni yao, walisema.
Kwa jina naitwa Tiba Smith Tiba Wingu, vijana wananiita Rasta. Yangu ya Kijini na mzaliwa Kijini. Mimi mwenyewe mchezaji mpaka muda, lakini bado niko injury kidogo. Mchezo wa leo naona kwanza lisobudi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa nguvu kupambana na wapinzani wetu. Maana Kigongoni wapinzani wetu wa jadi hawa wana salamu kama leo ya tatu watuambia watufunga. Nikawaambia msandikie mate makati kalamu ipo mkutano uwanjani. Mwenyezi Mungu ametupa nguvu, ametuonesha saa ujabara kucheza mpira, tumepambana, tumewashinda goli 2 na wenzetu tucheza nao, tunatakia safari njema, tunajipanga na mchezo ujao.
Naitwa Master Kunimbichi, mkazi wa Kijini, mshabiki sana wa timu ya Kijini. Kwa maana hiyo timu yangu kwanza naipenda, naijali sana tu, popote ninapokwenda nafikiri timu yangu. Na kwa maana hiyo nusu fainali tunaomba washabiki tuje kwa wingi wa Kijini, wapenzi, wachezaji wasikatike tamaa.
Upande wa kocha wa timu ya Kigongoni amesema,
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutoka salama, hata kama tumefungwa, lakini tunashukuru kutoka salama pia. Ufupi, takriban timu zima tulikuwa haturudi katika majukumu kiufupi, lakini tunakwenda kujipanga game ijayo. Waswahili wanasema mpira hauna mwenyewe na mpira hauna fundi, isipokuwa aliyeunda. Tunaenda kujifunza game ijayo, ndio ni mtushuhudie. Picha iliyo mbele yetu kwenda kujipanga katika mazoezi.
Ligi hiyo inaendelea kwa kucheza mchezo kati ya Muwange na Juga Kuu katika kiwanja cha New Star Mkwajuni.
SNTV Online, huuniwakatiwetu.